Haleluya. Nitaongea kwa kubelieve.
I'll brief you out.
Kenya usiku na nilikuwa naomba,
I was praying.
nikashangaa maji mengi sana yametoka baharini yakaanza kuvamia.
I was surprised a lot of water coming from the ocean.
Katikati ya bahari nikaona bendera ya Kenya.
I started attacking. In the middle of the ocean, I saw the flag of Kenya.
Nikauliza Roho Mtakatifu, this
I asked Holy Spirit, what is this?
hiki ni nini?
What is this?
Na ile bendera ikawa kama imechanwa chanwa kabisa.
That flag, it was like this cut off.
Na mtu likatoka likubwa sana baharini, likawa linaitafuna ile bendera, linaichana chana, linaichana chana.
And a creature came out from the ocean and was just tearing it.
Sasa mtu mmoja mdogo sana kama mtoto akawa analizuia.
A creature. So one person, very young boy, was protecting it.
Ghafla nikaona sura
Immediately I saw the face of the president of Kenya.
ya rais wa Kenya, akawa tu ametulia hivi, yani kama ajitetei,
He was just settled and calm, like he's not fighting for himself.
ni kama lile li mtu analiogopa,
He's scared of that creature.
lakini kile kimtu kidogo kinamwambia we una nguvu, lipige hilo, lisichane chane bendera yako.
But that young man is saying, he's telling him, you have power, just attack it, that he may not tear your flag.
Lakini yeye ametulia hivi, ametulia hivi.
But he was calm. He was calm.
Nikapata tafsiri yake sio nzuri.
The interpretation is not good.
Ile ndoto ilipoisha ikabidi nianze
When the dream was finished, I started praying, asking for interpretation.
niombe tafsiri. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, kama kuna mtu huko hapo au unanitazama ni raia wa Kenya, mwambieni rais wenu
Holy Spirit told me, if there is a person who is here, who is watching me, you are a Kenyan citizen, tell your president
kwamba
first,
akizuia ibada watu wake ndo watalaluliwa na lile limnyama.
if he protects the service, people are going to be teared by that creature.
Narudia tena, mwambieni rais wenu akitaka kujua tafsiri ya ndoto hii, mengi nimeyatunza hapa, naongea kidogo.
Tell your president, if you want to understand the meaning of this dream, others have kept. I'm just speaking a little bit.
Akitaka kuwaponya watu wake
If you want to heal your people,
asiogope lile limnyama,
do not fear that creature.
asimame akaruhusu aka ka mtu kadogo aka kama katoto, lakini kalikuwa kanang'aa sana, ili kapambane na yule.
You should stand and allow that young man.
Yani akisema tu pambana nalo, aka kalikuwa ni kama mtu kaboi fulani kanang'aa, kamevaa mavazi meupe, kanang'aa sana, kanamwambia nipe ruhusa, nipe ruhusa nikupigie huyu, nipe ruhusa nikupigie huyu.
That young man was allow that young man, it's just a small boy. The boy has white garments. He is shining, he's saying, give me position to fight that creature.
Yeye akawa ametulia hivi.
But was just calm.
Tafsiri kaniambia kale ka mtu kaboi kale kana mavazi meupe alikuwa ni Mungu Yesu Kristo, ambaye anasubiri yeye kama mkuu, kama mfalme wa nchi, amruhusu Mungu apambane na hilo tatizo, alafu yule mnyama atapigwa na watu watakaa salama.
And the interpretation was that young man with white garments, it was Jesus Christ. And he's waiting for him as a president to allow Jesus to fight with that challenge. And that creature will be fought and the nation will be at calm.
Lakini akiendelea kutulia na kutumia nguvu zake kupambana na hilo, lina nguvu haliwezi.
But if he continues to be calm and using his own power to fight, that creature has power, you can't fight it.
Na kama hatafanya hivyo, hiki sisemi,
And if he doesn't do that, I'm not going to say this.
ilikuwa inanyambuliwa hivi.
It was being torn apart.
Kama mtu anataka kumzuia, lile mnyama lizito likubwa linatisha baharini, anataka kwenda, lile mnyama linamwambia uwezi, yani linamwambia, linamuonyesha ishara aliongei kama kwamba wewe hujaruhusiwa upambane na mimi, kwa hiyo niache mpaka uruhusiwe.
It's a very heavy creature. You want to go? And that creature says, it's giving the signs that you have not been allowed to fight against me until you are allowed.
Kwa hiyo kale kama mtu kalikuwa amevaa mavazi meupe kanaona hasira, why huyu anafanya hivi, nataka kwenda, anarudi.
So that young man who was in white garments, he was full of anger. Why is this creature doing this?
Kwa nini? Kwa sababu hapo katikati amesimama yeye, anataka tu amwambie haya, nakupisha, pambana nalo, alafu ashughulike naye.
In the midst, the president is standing there. He is waiting for president to say that I have allowed you to fight with that creature.
Kwa hiyo kuanzia leo ainue waombaji,
So from today, you should lift up prayer warriors.
atengeneze national prayer,
You should come up with a national prayer to depend on God, to allow Jesus Christ to fight with that battle, and it will come to end, and everything will go back to peace.
wamtegemee Mungu, amruhusu huyu Yesu Kristo apambane na hiyo vita, alafu itaisha ghafla na kila kitu kitakaa vizuri. Lakini kama ataendelea kuliogopa ili linalo chana chana,
But if he keeps on being afraid of that creature that is torning apart, there's something I'm seeing in front, not only because of the nation, but also for himself.
kuna kitu nakiona huko mbele, sio tu kwa ajili ya taifa, hata yeye mwenyewe. Akitaka zaidi, kama unaweza,
If you want more details,
niko hapa Tanzania, Dar es Salaam.
I'm here in Tanzania, Dar es Salaam.
Finish.
Nimemaliza.
Ni mjumbe mimi,
I'm God's messenger.
sio wale wajumbe wale wanyima kula.
I'm not those messengers that denied you votes.
Mimi ni mjumbe mzuri
I'm a good messenger.
Kwa hiyo nimemaliza, ni mjumbe wa Bwana.
I have finished. I'm God's messenger.
Hivi mtu wa kumkasirikia na kumpiga ni mjumbe aliyeleta ujumbe au aliyempa ujumbe?
Should you fight the messenger or the one who has given you the message?
Kwa mimi hata ukinishambulia mimi ni mjumbe.
Even if you attack me, I'm just a messenger.
Kwa nini unaongea? Kwa nini usiseme?
Why are you saying this?
Mimi ni mjumbe.
I'm a messenger.
Ni mjumbe wa Agano Jipya, ni mjumbe wa Yesu Kristo.
I'm a messenger of New Covenant, a messenger of Jesus Christ.
Kwa nitasema na nimemaliza.
And I finished.
Ni hali yenu kuchukua hatua au kuacha basi.
It's upon you to take the action or not.
God bless you.
Mungu akubariki.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Ndio message ya taifa letu jirani hapa.
That's a message for our neighboring country, Kenya.
Iko kwenye mafumbo.